Yo, ni aje ni aje, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Asante kwa kuwa nasi. Big shout out to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. I'm ready kupa story zote ambazo zimepata mashavu ya kuwa nazo leo kwenye platform hii ya YouTube. Na sasa hivi tunaruka na story ambayo inamuhusu Irene Uwoya. Ni headline zake zingine ambazo kwenye mitandao ya kijamii zimetawala sana au zimetrend. Star huyu wa Bongo Movie ambaye anaongoza kwa kula bata nchini amemake headline tena kwenye mitandao ya kijamii akiwa kwenye gari yake mpya ya Hummer ambayo pale kwenye plate number yake ameweka jina lake la Irene Uwoya. Watu washamzoea Irene Uwoya sana akionekana kula bata, akisafiri kwenda Dubai, anapenda maisha mazuri, umeona bana, kushow off na vitu kama hivyo. Kwenye line sasa hivi tupo na muuzaji magari maarufu kutokea jiji hili la Dar es Salaam. Yupo hapa kwa ajili ya kutupa thamani ya hilo gari ambalo anatumia sasa hivi Irene Uwoya, au thamani ya hilo gari ambalo ameonekana akiwa nalo Irene Uwoya kwa pesa za kibongo na matumizi yake na mazingira yake ya hilo gari jinsi lilivyo. So kwenye line huyu hapa muuzaji magari anafunguka zaidi kuhusiana na hiyo issue.
Kwa jina naitwa Magari Kesi, ni kampuni ambayo inajishughulisha na uuzaji wa magari na uagizaji magari Japan, Singapore, USA.
Okay, bwana Kesi, naona umeiona ile picha ya Irene Uwoya ambayo inatambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ile gari nimeiona kwa haraka haraka, nilivyoiangalia ni gari ya 2006, ila imekuwa upgraded kidogo, kuna baadhi ya vitu vimeongezwa na lakini ni gari ambayo ni ya thamani sana kwa sisi wa Afrika. Tukizungumzia Hummer hasa East Africa, ni gari ya thamani, lakini ukiangalia kwa thamani yake, kwa ukiangalia bei na ushuru wetu, tunasema ni ya kawaida, sababu ni gari ambayo inaweza kupatikana kwa dola 10,000 takriban, na ushuru wa zile gari takriban inakuwa ni milioni 43 na kuendelea. Kwa hiyo pia approximately hapo kama inakota kwenye 60 hivi na 60, 70. Kwa hiyo ni kawaida, na kwa dada yetu tuseme kwamba anastahili. Ni gari nzuri, gari nzuri na ni gari ya heshima. Kwa Kitanzania ukizungumzia dola 10,000 ni kama milioni kama 23 na haki zake. Sijua rate ya leo ni shilingi ngapi, lakini ni 23, 24.
Okay. Labda kwa matumizi yake, so unajua yule ni star pia anasafiri safiri sana. Kwa matumizi yake pia yako vipi unaona ile gari ambayo yuko nayo Irene?
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Sasa sijajua kama ni diesel au petroli. Lakini kama petroli atapata. Ile gari ni ngumu, kwa hiyo haina mazingira sahihi, kokote anapita, iwe porini, iwe mijini, kokote anapita. Ukizungumzia ni gari ya muda mrefu, mimi nitakukatalia kwa sababu sisi watu wa Afrika tunakuwa tunaendesha magari ambayo ni latest. Watu ambao wanaendesha sasa hivi IST imetoka toka 2001, 2002. Lakini unakuta huku sisi mtu anaagiza na anatumia, anakuta na kilomita zake. Kwa hiyo sio ni gari ambayo ni nzuri, alafu pia kwamba huwezi kusema ni gari ambayo ni latest, hapana. Kikwetu sisi tunasema ni gari ya thamani. Ipe heshima yake. Ile ni Hummer, ni inatumika hata sasa hivi. Watu wa Marekani wanapenda sana kutumia zile gari. Mastaa wengi wa Marekani unakuta kapaki Lamborghini, lakini Hummer iko ndani katika parking yake.